Lengo la ziara yetu leo tumekuja kuangalia hali ya ujenzi unaendeleaje kwenye mkoa wa Kusini. Tumeanza na kwenye wilaya ya Kusini Unguja pale Kitogani, tumeridhishwa na kazi inavyokwenda, lakini tumekuja hapa Nyuga Mchana nako tumeridhishwa na hali inavyokwenda ujenzi. Hivi sasa Kitogani kule wameshamaliza, najiandaa katika kuweza kuwezeka, lakini hapa tayari wameshaanza kuwezeka. Ujenzi unakwenda vizuri, tunategemea mpaka kwenye Julai, kabla ya Julai mosi ujenzi utakuwa umeshakamilika katika majengo yote ya mkoa wa Kusini Unguja kwenye wilaya ya Kusini na wilaya ya Kati ya Nyuga Mchana. Muhimu, adhma ya serikali yetu ya awamu ya 8 ni nzuri kujenga maeneo haya ya wajasiriamali. Tunachotaka sasa, kuna changamoto kubwa ya wananchi wetu sehemu za kufanyia biashara. Hivi sasa serikali imeamua kujenga maeneo haya kwa kila wilaya zote Unguja na Pemba. Sasa wananchi waje sasa kufanya biashara zote kama maeneo haya, na tutaboresha miundombinu yote. Tumeshajenga majengo sasa hivi yanaendelea vizuri, lakini tutaboresha miundombinu ili lengo waje kufanya kazi au kufanya biashara zao in comfortable ways kabisa. Lakini wananchi wote ambao wengine wako mmoja mmoja, mfano wajasiriamali wa kila aina, mfano wachonga mbao wanaweza kuja hapa, watu wachonga mageti wanaweza kuja hapa, mama lishe wanaweza kuja hapa, na watu wote, biashara zote, hata biashara za vocha, biashara zozote hapa tunakaribisha. Na ndio maana tumejenga eneo kubwa sana lipo la wazi, na tumejenga majengo mengi au milango mingi. Wale ambao hawana uwezo kodi mlango, pengine uwezo mdogo sana, tutawekea miundombinu at least wanaweza kufanya biashara yao kwenye maeneo ya compound hii, maeneo ya wazi kabisa, wakafanya biashara.
La Nyogwa Mchana na eneo la Kitogani. Maeneo majenzi tumeona kwamba karibu yatakamilika, yatamalizika, na ule muda ambao pengine tunatarajiwa kumaliza maeneo haya au majengo haya tunatarajia kwamba tutamaliza kwa mujibu wa wakati. Kweli niwatake wananchi kwamba tuyatumie vizuri maeneo yetu haya kwa ajili ya kufanya biashara zetu ili shughuli zetu za kimaendeleo ziende vizuri. Tumpongezeni sana rais wetu kwa kuwajali wananchi wake, kwa kuwajali wazalendo, kwa kuwajali wale wajasiriamali, kuona kwamba tunafanya biashara zetu katika maeneo haya. Naamini kwamba kwa mwezi wa Julai itakuwa shughuli imemalizika na wananchi wote wanaanza kukaribishwa ili kuyatumia vizuri katika maeneo haya ambayo tumeyapanga. Maeneo haya sio ambao sawa. Katika mkoa wa Kusini Unguja tuna maeneo mawili kwa ajili ya wajasiriamali ambao watayatumia kwa ajili ya shughuli zao. Kuna wilaya ya Kusini tunalo pale Kitogani ambalo jengo tayari limeshafika hatua kubwa, na wilaya ya Kati tulipo hapa katika eneo la Hajago Mchana, na hali ya ujenzi kama tunavyoona inaendelea vizuri, na kubwa tunawataka wananchi kwamba waweze kujitokeza katika swala zima ya kuyatumia maeneo haya kwa ajili ya shughuli za kibiashara. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuwajali wananchi wake, kwa kuwajali wajasiriamali, kuona kwamba tumeweka maeneo ya wafanyabiashara ili kuweza kujipatia shughuli zao. Mheshimiwa Rais aliwaahidi kina mama, hasa wale ambao wanajishughulisha na masuala mpaka ya piko, watia hima na mambo mengine, kwamba watafutiwe maeneo.